Hujambo, natumaini uwe mzima wa afya kabisa. Karibu kwenye kipengele chetu cha ndoa. Hapa tunataka kuzungumzia ndoa kwa sababu sote tunataka kuingia kwenye ndoa na kuko baadhi ambao tayari wako kwenye ndoa. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa kuendelea kutusikiliza kwenye hiki kipindi ambacho kinahusu ndoa. Kwa hiyo hacha tumpe ndugu yetu nafasi ili azungumzie zaidi ama tushare zaidi pamoja na nyinyi ndugu zetu kuhusiana na ndoa. Karibu ndugu.
Asante sana. Wapo wengi ambao yawezekana wanaweza akawa wanajiuliza maswali mengi juu ya ndoa, kama mimi na wengineo huko, kama watazamaji wanavyotusikiliza na kutuangalia kwa muda huu, na baadhi ya mambo hayo natamani tuyadiscuss leo ili tuweze kushare ufahamu. Nafikiri hapo ukitaka kuanza kujifunza malaria, mimi ninakaufahamu kidogo juu ya swala la malaria, japo kwamba sijawa mtaalam sana, lakini kuna kitu nilijifunza kwamba watu nyumbani kule Afrika walikuwa wakipewa chandarua wajikinge na malaria, tukiambiwa kwamba chanzo cha malaria ni mbu, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini utakuta mtu amechapwa na ameng'atwa na mbu, anaanza kujihisi kichwa kinamuuma. Badala ya kuanza kujifunza sababisho, yeye anajifunza sababu ya kichwa kuuma. Kwa anaanza kutibu kichwa kuuma badala ya kutibu sababishi inayompelekea asikie kichwa kuuma.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ukitaka kujifunza chanzo cha kitu ni vyema unarudi kwa sababisho ya kile kitu badala ya kujifunza sababu ya kile kitu. Kwa hiyo tukisema kwamba sababu ya malaria sio kichwa kuuma. Kichwa kuuma inakuwa ni sababu, lakini sababisho anakuwa ni yule mbu. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze ni namna gani utapambana na yule mbu. Na ndio maana watu walikuwa wanakipewa vyandarua kwa namna hiyo. Kwa hali kadhalika na katika maisha ya ndoa, ukitaka kujifunza furaha na siri ya furaha ya maisha ya ndoa, lazima unarudi kwa mwanzilishi wa ndoa ambaye ni Mungu. Kwa hiyo leo tunataka tuanze huko, ndio sehemu nzuri sana. Kwa sijui ndugu, wewe binafsi, kabla sijaenda kufafanua na mimi kile ambacho ninakielewa, angalau tusikie kutoka kwako. Kuna ufafanuzi gani au mwongozo gani ambao Mungu ameutoa juu ya ndoa ambao ni yenye furaha?
Kwanza kuna kitu ambacho kinaleta furaha. Furaha huletwa na watu wawili, na ambaye alituambia kuhusu neno furaha ni yeye Mungu mwenyewe. Na tunaweza kutambuaje kuwa na ndoa yenye furaha katika maisha yetu ya kila siku? Kwanza tutaweza kuangalia kwenye Mathayo sura ya 19 mstari wa 4, tuangalie unasemaje. Mwalimu pia tunaweza tukaangalia huko kama una simu yako kuna Biblia, basi tunaweza tukasoma Mathayo sura ya 19 mstari wa 4, inasema kwamba akawaambia, akajibu akawaambia, hakusoma ya kwamba yeye aliyemuumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke. Kwa hiyo neno ndoa limetokana na uumbaji wa Mungu, kwa maana Mungu ndo alimuumba mume, baadaye akamuumba mke. Kwa hiyo
Vesi ya 2 inasema makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjibu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? 4 Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si mwili mmoja tena, bali mwili sio wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, wanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Maneno magumu haya. Siendelee, niliona nisome kwa faida ya msikilizaji naye aelewe.
ya walio wengi. Okay. Vizuri sana. Katika Mathayo inatuambia kwamba kwamba hamkusoma, na akatuambia tena kwenye ile sura kwamba alimuumba mwanamke, alimuumba mume, baadaye akaja kumuumba mwanamke. Kwa maana yake alitaka aweke kuwa ni kitu kimoja, ni watu wawili lakini wamefanywa kuwa kitu kimoja, na kitu kimoja ndo inaitwa sasa mume na mke, lakini wanafanyika kuwa ni mtu mmoja. Lakini furaha inakuja haje wanapokutana sasa mume na mke, kujadiliana, kuambiana na kuweka mke ama mke kumweka mume kuwa rafiki yake. Watu wengi wanasahau kwamba unapokuwa na mke wako ama mume wako, yule ndo anakuwa rafiki yako, anakuwa ni baba yako, anakuwa ndo kila kitu kwako, ama mke wako ndo anakuwa mke wako, anakuwa ni rafiki yako, anakuwa ni kila kitu kwako. Kwa hiyo tuna jambo kubwa ni kutafuta furaha ya kwenye ndoa. Tunatafutaje furaha ya kwenye ndoa? Kwanza tunamwalika Mungu katika maisha yetu ya ndoa. Tunamwalika Mungu katika maisha yetu ya ndoa. Tunajifunza maneno ya Mungu ambayo yanatufundisha jinsi ya kuendelea kuwa na furaha ya kwenye ndoa. Na pili, tunafanya maombi kwa pamoja. Kuna watu wanashindwa kufanya maombi mke na mume kwa pamoja, na hilo linasababisha kwamba furaha inatoweka kabisa. Na pia excuse me, mume anaweza akasahau kuomba, lakini kwa sababu tu wawili na tumefanyika mmoja, basi unaweza kumshitua, bwana, ni muda wetu wa kuomba. Hiyo yote inaendelea kuweka ile furaha ya kwenye ndoa na muwe na maisha yenye upendo zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, kabla sijaenda zaidi sana, unaweza pia kuleta pia ufafanuzi ili kuweza kupata kitu kikubwa ni kupata furaha ya ndoa. Ndio kitu kikubwa zaidi ya
Ndio, kabla hatujaenda huko, naona umegusia andiko nzuri sana, na kwenye vesi hii kuna kitu ambacho nami nimejifunza kwamba Yesu aliwajibu kwamba hamkujua kwamba aliumbwa mtu mume na mtu mke. Kwa leo hii kuna hali hii ambayo si nzuri hapa tuliko Marekani, mazingira ambayo watu wamehalalisha ndoa ya mke mke kwa mke, ikiwa na maana ya mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume, ambapo ni kinyume kabisa na Biblia. Kwa hiyo kama mtu ameunganishwa ndoa na mwanamke mwenzake si halali kibiblia. Mwanamume naye akiunganika na mwanamke na mume mwenzake si halali. Biblia inaruhusu hapa kwamba lazima awe mwanamume au awe mwanamke. Kwa hiyo hapo nitaka na penyewe nipaweke wazi. Lakini kwa kuja kufafanua siri ya furaha, nafikiri kwa ufupi tu kuna baadhi ya mambo ambayo nadhani inaweza ikawa itasaidia kwa msikilizaji. Jambo la kwanza nafikiri ni kuweza kupata mwongozo wa kuweza kukubali jukumu lililopewa kama mume, jukumu lililopewa kama mke. Biblia inaweka wazi kwamba mume umepewa jukumu la kuwa kichwa, na kichwa kazi yake huwa inaongoza mwili mzima. Kwa kwamba kichwa kinaongoza, mguu hautakwenda. Usipokubali kwenda, kichwa hata kama kiongozi, mguu hautaondoka. Lazima pawepo na uwiano ule, ushirikiano. Kwa hiyo na mke naye anapewa jukumu la kwamba awe mwendeshaji,
ukamilishaji tuseme.
anayesaidia, msaidizi. Kwa maana hiyo anakamilisha kila mmoja udhaifu wa mwenzake unakuwa umeujaza kinamna hiyo. Kwa hiyo na mimi binafsi nina andiko ambalo linaweza likasaidia msikilizaji, ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 23 na vile vile Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Sijui unaweza ukaupata kwa haraka hapo. Petro wa kwanza sura ya 3 verse yake ya 7.
Petro wa kwanza sura ya 3.
Ndio,
Petro wa kwanza sura ngapi?
sura ya 3 mstari wa 7.
Mstari wa 7. Yes.
Enyi wake katika
Kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Alafu Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 nasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Na ukisoma Efeso 4 na 2 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hiyo unakuta tayari kuna mwongozo hapo kwamba mke anatakiwa amtii mume na mume anatakiwa ampende mke kama Kristo alivyopenda kanisa. Kwa hiyo hata mwili na wenyewe unaokolewa kwa mwongozo wa kumwiga Yesu. Kwa hiyo kuna mwongozo, ukitaka furaha ya ndoa lazima ufuate mwongozo wa Biblia unavyoelekeza. Itakuwa ni siri ambayo ni nzuri mno, itakayosaidia sana furaha katika ndoa. Kwa hiyo kama wewe ni mume, nataka umtunze mke wako kwa upendo. Maana Mungu aliumba akiwa kwa ukamilisho kabisa, akitaka kwamba umthamini na kumpenda huyo mke wako. Kwa hiyo lazima umpende sana mke wako na uwe tayari kutanguliza mapendekezo au mapenzi yake zaidi kabla ya pendezi yako zaidi. Unajua kuna watu wengine ambao huwa wana ujimimi, eh?
Yeah.
Sema ni mimi tu, ninachokitamani mimi tu ni micho hicho hicho. Nikisema mimi ni kichwa bwana, eh? Ukiwa unaishi kwa namna ile na mke wako, na maana unampelekesha namna hiyo. Na hiyo si nzuri. Lazima unakuwa na utayari wa kumthamini mke wako kama unavyojithamini mwenyewe, unamtanguliza her feelings, na thought na ideas, na penyewe unavithamini au unazipa kipaumbele. Hiyo itampa na yeye kujiona, kutafsiri kwamba unampenda zaidi, na italeta furaha kwa namna hiyo kwamba mnajaliana vile. Kwa hiyo siri nyingine ni hiyo, hiyo Petro wa kwanza sura 3 hiyo inaeleza mengi huku chini, huku verse yake ya 7 ya 9 kama sijakosea, sijui umeipata tayari.
Ya 9.
Yeah.
Petro wa kwanza sura ya ngapi? Ya 3 mstari
8 hadi 9, yes.
wa kwanza 8 hadi 9.
Petro wa kwanza 3 8 hadi 9.
Mke wangu nakupenda just the way you are.
Au tunasoma 8 hadi 9.
Hivyo ulivyo nakupenda. Namshukuru Mungu sana kutukutanisha pamoja.
Okay. 8 inasema neno la mwisho ni hili,
Nakuahidi kukupenda, nitafuata
Muwe
muwe na nia moja, mwenye
mwongozo wa Mungu. Nimewaacha wazazi wangu, nimeambatana na wewe siku zote, mke wangu we.
kuhurumiana, mwenye kupendana kama ndugu,
msikitivu.
wasikivu, wanyenyekevu. 9 inasema watu wasiolipa baya kwa baya au lahumu kwa lahumu, bali wenye kubariki, kwa sababu ya hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Yeah. Kwa kuna mambo matatu hapo ambayo ni muhimu. Kuna swala la kupendana, kuna swala la kuhurumiana, kuna swala la kusikilizana, kuna swala la kuonyesha unyenyekevu, kunyenyekeana, kuna swala la kutokulipa baya kwa baya, amenifanyia
Miana.
Hongereni wapendwa,
hivi basi na mimi nitamfanyia hivi. Mnakomoana vile. Mnapokomoana hapo itakuwa mnaandaa vita vya majimaji.
kaka Mwanza hongera, dada Feza hongera.
Au mnapokuja kwa lawama na kulaumu, wewe hujafanya hichi, wewe hujafanya kile, mkianza kulaumiana au unaanza msema, mbona wewe hujafanya hichi?
Leo sio wawili tena, mmekuwa mwili mmoja.
Mnapoanza hapo mnaandaa vita.
Hongereni,
Mzozo unaingia hapo, kesho inaleta
leo mmekuwa pamoja, mmeanza
Divorce.
ya kwa lazima kuwa na tabia ya kuweza kuthaminiana, kuwa na tabia ya kuonesha kuzuia ulimi usije ukanena mabaya kwa mwenzio, usije ukaumiza feelings za mwenzako na zenyewe.
maisha mapya, maisha ya ndoa. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi.
Kwa hiyo ni siri nyingine. Kwa hiyo na kwa kujibu tu, jukumu la kwanza ni kwamba kila mmoja ajue nafasi.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
yake katika ndoa. Nafikiri hilo ni siri nyingine ambayo inaweza kuleta furaha. Binafsi sijui na wewe una lipi la kuchangia juu ya.
Nahisi hilo ni la muhimu sana. Biblia iko wazi sana na Biblia inatufundisha mambo mengi, na ndo kile ambacho nilisema cha kwanza, furaha huwa inadumishwa na nini? Na neno la Mungu, kwa maana vyote viko hapo. Kuumbwa kwa mwanadamu, kuzaliwa kwa mwanadamu, ukuaji wake mpaka ameoa mpaka anaenda kufa, vyote viko kwenye Biblia. Kwa hiyo furaha tunaitoa wapi? Kwa Mungu. Ama tunaitoa wapi? Ninaposema kwa Mungu, tunatoa maneno ya Mungu kupitia Biblia. Na pia sala ni ya muhimu sana kama nilivyosema awali. Kwa hiyo unavyotuona hapa, pia nasi tunaingia kwenye ndoa, na ndo kwa maana tulitaka tushare kwanza kwa pamoja, kwa wale ambao wako tayari kwenye ndoa na labda hawajui haya ambayo yamesemwa katika Biblia, ni bora wajue kwamba jukumu langu ni lipi mimi kama mume na jukumu langu ni lipi mimi kama mke. Kwa hiyo ni vizuri sana kuyasoma maneno ya Mungu ili kuwa na vitu vingi kichwani. Unapofanya jambo ni lazima ukumbuke kwamba neno la Mungu limekataa hivi na linapenda tufanye hivi, mimi kama mume, mimi kama mke. Kwa hiyo unapaswa kufanya hivyo kila wakati. Kwa hiyo jambo letu tu lilikuwa ni kwamba tarehe 3 za mwezi wa 9 tuna jambo letu. Mimi kama Mwanza ambao mnamtambua kama Bin Saidi Mwanza, ninaenda kuunganishwa mimi pamoja na mwenzangu ambaye tutafanyika mwili mmoja kwa siku hiyo.
Sio mimi, sije ukasikia kwamba mwenzangu labda mimi.
Na pili, karibuni mwenzangu pia atakuja apate hiyo hatua. Kwa hiyo tuko karibu kufanya hivyo na tunawakaribisha. Una jambo gani kwa sababu ya siku hiyo?
Yeah, mimi nafikiri ni waalike watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba kama mnavyotuunga mkono kwenye BIN K TV, ni waombe kwamba kila mmoja mtakavyoguswa kwa neema ya Mungu mwe tayari kuungana na sisi katika tariki hizo za Septemba tarehe 3, mida ya saa, ngoja niangalie ni
Ndoa itaanza na saa 6. Tutakuwa pale kanisani.
eneo ni 3900 South Fair Hall Avenue, Sioux Falls, South Dakota, ambayo ni zip code ni 57106. Kwa hiyo ni kanisa la The Church of Jesus Christ of the Latter Days. Kwa hiyo unakaribishwa kuungana na sisi katika eneo hilo, na reception itakuwa eneo la
Activity Generation.
ambao ni address, anwani ni 2300 West 46th Street, Sioux Falls, South Dakota 57105 as well, and ambao kama ni zip code. Kwa hiyo
Ndio. Na labda tuliongelea kanisa kwenye lugha la Kiingereza zaidi, ama liko ilikuwa imechapishwa kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo
Mwanza, mpende mke wako kama Kristo anavyolipenda kanisa.
tunawakaribisha familia, njooni pale tusherekee kwa pamoja, maana hiyo ni siku tofauti kabisa na siku zingine.
Feza, mtii mumeo
Na nimesema tofauti kwa sababu ndo napata mke, ama nimekabidhiwa mke, na pili ni step yangu ya pili, kwa maana kuzaliwa, kuoa, na ya tatu ni yenye baraka pia, kwa maana Biblia imetuambia hivyo, na huzuni kwa wale ambao watakuwa wamebaki, lakini hayo ndo matatu ya maisha ya mwanadamu.
kama ulivyoagizwa na Bwana. Enyi wake katika ndoa zenu, kusudi likiwa wapo wasioliamini neno.
Kwa hiyo ni kitu cha kufurahia, I mean, cha kufurahisha na cha kusherekea kwa pamoja, kwa sababu tumeishi mpaka kufikia hapa.
Enyi wake katika ndoa zenu,
Kuoa sio jambo la rahisi kabisa, na ni jambo la kumshukuru Mungu.
kusudi likiwa wapo wasioliamini neno.
Na tufike pale kwa wingi tusherekee. Achana kwamba yule jamaa huwa tuko nini, yani tunasemaje, Yule jamaa huwa hatuendani. No, mambo haya sio ya kwamba uweke kwanza vitu vingine nyuma, achana na yale ambayo ulikuwa unafikiria, hatuongeagi nini na nini. No, anahisi wote tunaongeaga, kwa hiyo hatuwezi kuwa na utofauti ambao eti bin Saidi Mwanza bwana huwa ni mdogo fulani sana, huwa anajisikia sana. Kuna maisha ambayo mtu mwenyewe anaweza kuyachagua ili kuepuka mambo mengine ya.
Yeah, na hiyo hailaumiwi. Yeah, ni uamuzi wa kila mmoja namna lifestyle yake.
Unaona eh? Yeah. Kwa hiyo hauwezi kumpangia kila mtu maisha yake kwamba unatakiwa uishi hivi tu, unatakiwa uishi hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa na limit ya vitu vingine ili kuepuka mambo mengine. Kwa hiyo
As long unafuata mwongozo wa Mungu.
yes.
Aha.
Na unaona eh?
That's the point.
Kwa hiyo njooni kwa wingi tusherekee hiyo siku moja tu, huwa hairudiliwi, labda mmoja wetu atoweke ndio tena inarudiliwa. Kwa hiyo njooni tufurahie kwa pamoja. Ndugu Idi atakuwa pale, mimi nitakuwa hapo, mwingine atakuwepo.
Na karibu sana, tutapiga bonge la movie pale, itatokea pale, kuna jambo linaandaliwa.
Hey.
Tutapiga voko pale.
La.
Hebu ngoja nikupe dondoo. Hongereni wapendwa, hongera. Hongera ndugu Mwanza.
Hongera,
Hongera dada Fedha, hongera.
hongera, nimekuchagua uwe wangu, katikati ya wengi umewazidi wote,
Kwa hiyo yo usimisi, usimisi. Katikati ya wengi umewazidi wote, nimekuchagua uwe wangu.
uwe wangu, katikati ya wengi umewazidi.
Nakwambia kuna jipya linaandaliwa, usikose, usikose, usikose.
Yes, yes, unakaribishwa, ubarikiwe sana.
Ungana nasi kabisa. Ubarikiwe sana.